My good people, how are you doing? Uko aje? Uko unaendeleaje? Hapo uko fine? Uko fiti? Mi niko good and I'm doing great and I just thank God for the far. As you can see me, my good people, mi naendelea poa and I'm doing so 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 great. So guys, thank you for your love, thank you for your support, thank you for liking, commenting and also watching my videos. By the way, si rahisi and I really appreciate for that tena tena sana. So my new people, karibuni karibuni sana. And if you are not subscribed to this YouTube channel, kindly click that button now. It is just free, it will cost you nothing. So make sure as you watch this video, you just click that button and you like it and comment down below which video you want me to do for you, and I'll deliver it. If possible, I'll do the video. And as we grow by the hiyo sitasema sahi, but for now what I can ask from you guys surely is just to just subscribe, like and comment on my videos, guys. That is the only way you can support me here. So kindly, before uendelee sana, click that button. It's just free to subscribe, is just free. So guys, welcome to my YouTube channel and welcome to this amazing family of Lilian Mwende, where we just love, have fun, share stories, do a lot. Kama when you new hapa, you just stay tuned, turn on that notification button there below. Nikiweka any video, nikiupload any video, you will be the first one to be notified about the video. So guys, leo nimeona nikufanyia ka video kingine hapa ka funny. I know you love it, and also I know pia wewe uko new experience. So guys, I just want to share you my first time in Nairobi. My first time, or my first experience, but it's also the same as my first time. So guys, it was this year, sitaambia ni gani, nimemaliza class 8. Unajua, I think in every family kukosangi kuna yule auntie wa Nairobi. So there is this my lovely aunt of mine, sitamtaja jina, but she's just very lovely and like ampenda tu. And nilipomaliza class 8 akani promise tutaenda Nairobi. Mimi ni nani? Nikamaliza KCPE. Then I asked my dad at my phone. I asked dad to help me na phone yake. Nikampigia. Hata namba yake ilikuwanga hapa kwa kichwa. Na imagine sina simu saa hiyo. Nimecram namba yake just in case nipate, as nipatanye random phone, nimeweza mpigia nimwambie nimaliza mtihani so anikujie. So let me tell you guys, she never failed me. Indeed, but then nilimpigia na akakata ndo akatupigia. Tena akaniambia I prepare myself tutakaa Nairobi for like I think ilikuwa 3 weeks. He? Mimi Nairobi 3 weeks na nimelelewa ushago, nimesomea kweli, nimezaliwa kila kitu, as in nimekuwa tu ushago, but kwetu sio ushago sana. So sasa mimi nikafua nguo, nika make sure everything is ready, nikapack. Hata alikuwa atukujie weekend, but aliambia cousin yangu mwingine alikuwa mkubwa wetu, ni mkubwa, ni kama tu ni rika yake, but ni mkubwa kiasi kuniliko. Alikuwa ashamaliza hata shule and I was in class 8 by then. So akamwambia atu drop mimi, cousin yangu mwingine, just a neighbor at home, anajijua, anajielewa. Kama unaona hii video Evelyn, comment down below kama anadanganya. So Evelyn, mimi Evelyn na huyo cousin yangu sasa. Tukaenda na sasa Evelyn akaambiwa ajipange because yeye hakuwa aende, but because nilikuwa naenda, akaambiwa tuendanishe. Sasa tukajipanga. Tunaenda kulunch wapi? Nairobi. Nairobi imekuwa tu like ukisikia mtu akutoa anaenda Nairobi huko ushago ukiwa mdogo, ulikuwa unasikia like ni kama sijui anaenda wapi. Hata si ya abroad, Nairobi tu. So by then it was a big deal to us because hatujai kanyaga Nairobi. So tukajipanga. That following Saturday cousin yangu akajipanga akatoka kwa akakuja akatukujia. He? Chini naambia wadau. Ile like hiyo siku sikulala. Na kuna sikia ni kama mimi na Nairobi naenda kupanda gari, naenda kupitia kwa lami. It was not an easy thing for me.
Haikuwa kitu rahisi kwangu because these things are all new to me. So tukapanda gari kutoka home tukafika Macha. Sasa kufika Macha, mi sijui hata Macha ni vizuri, but then nilikuwa nafika tu nini Naivas nini, sikuwa natembea sana Macha. So tukafika Macha kwa kiwanja ya ndege, ai, eti ya ndege. Woi, my God, my Lord. Tukafika kwa hapo kwa nini bus station ya Macha. Hey, kuna mabasi. Ai, it's Nairobi, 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 Kitengela. Hey, nilisikia like what? Ni kama nishafika already. So tukapanda basi. Basi, you just imagine umejua kupanda tu Probox tu personal. Sasa uko kwa basi. Basi, it was a, ai, unapanda na stairs. What? Uzuri mi sikuwa allergic kwa gari, sikutapika kwa gari. Yeah, not my cousin, as in, sisi hatukuwa allergic kwa gari. So sisi tukapanda hiyo gari. Acha nikwambie. Tukatoka Macha. He? Like you are just like ukae tu kwa dirisha uone tu place unaenda. Mi nilikaa kwa dirisha by the way. Ndo nione like naenda wapi. Ukipita nini junction unasoma ona hapo hiyo petrol station inaitwa hivi. Ukienda kidogo welcome. Ukienda kidogo unasoma like kila kitu mimi na vitu nilipita. Nikamuuliza tutaenda Nairobi wapi? Akaniambia na hata sijui tunaenda wapi. Akaniambia juu sijui nitulie tu ataniambia. So sisi tukaenda. Ilikuwa like hata sikulala kwa gari, hata sikusinzia. Mimi nifunge macho naenda Nairobi, nifunge macho au hata it makes sense siwezi funga macho. Sasa tukatravel tu vizuri. Na unajua before tufike Cabanas unapitanga JKIA iko nyuma. So nikaona ndege. Nikashangaa ati ndege. Mimi naiona hivi ndege. Naiona hata kama iko mbali kidogo but naiona tu ikiwa imelanda. What an achievement for this young girl here. Kuona ndege ikiwa imelanda tena JKIA. Nilikuwa tu nasikia kwa gazeti na kwa redio, imagine. But Mungu ni nani? Nikaiona physically. Sasa tukafika Cabanas, tukashuka gari. Nikamuuliza huku ndio Nairobi, akaniambia tujafika hata kwa nyumba. Sasa huku ni kwa barabara. So siku moja tulipitianga haje tu kuna flyover, alipita kwa flyover. Alikuwa anaishi sijui ni something like that because ama hapo ni ya Kobil. Sasa tukafika Kobil. Sijui kumbuki ni Kobil ama ni hehe. Akampitia akamwambia akamtoto nyumba vizuri place iko. Si akamdirect. Sasa tukabeba bag zetu tuende kwa nyumba. Kufika kwa hiyo ka street. Unajua Nairobi huwa ni street, ghorofa na ghorofa. Sasa sisi tukafika hapo kwa street, kamuuliza wa tutapanda ghorofa? Like nilikuwa nafikiria ghorofa, mtu akipanda ghorofa like kujisianga kwa juu sana. Kumbe it is the same thing. Usikiange hata kama umepanda ile kitu. Unasikia tu kipanda ukiwa kwa sasa, but ukifika kwa nyumba, hata ni kama kwa ground floor. Sasa sisi kamuuliza unapanda ghorofa? Like nilikuwa tu hapo hizo sasa nasikia we mimi napanda stairs naenda kwa nyumba ya ghorofa. Ehe, nalala kwa mawingu leo, kwa hewa, in the space. Nalala kwa space mimi. Sikuamini hiyo story. Sasa tukapanda hizo nini, tukapanda stairs, alikuwa ni sixth floor. We nikajiuliza mimi na sixth floor. Nalala kwa ghorofa. We sasa tukafika kwa nyumba. Kuingia hivi, like unapata nyumba za Nairobi ni zile zile tu, sitawaambia ilikuwa, but it was just a beautiful house and I just loved to be there for the first time and also for the first time in Nairobi. Pia kufika nyumba unapata like things are electric there, kuna TV, kuna gas nini, na hujui hata huku nimezoea kuni ama makaa. Sasa kafika time ya kupika. Hakuwa na oil soap by then because hata hakuwa na mtoi. Sasa ikafika matime ya kuwasha gas. We ile ya kiberiti wadau, mimi si hata sijui. Like nilitry kuiwasha nikiwa peke yangu but si kuiwasha, imagine guys. Like ulikuwa unajiuliza sasa unafaa balance aje kuwasha na kiberiti.
Sasa nikafikiria niwashe kwanza niwashe kiberiti. Sasa mimi gas inaweza lipuka. Sasa my fear was inaweza lipuka. So nikamwambia mimi hata nikamwambia hata mimi sijui kushikwa hata gas, akanishow hiyo auntie yangu. Sasa the following day akaniambia nimwashie nimpikie chai aende kazi. Uwe niwashe gas mimi ilishindikana, imagine. I don't know my fear was for what, because nilijaribu ilishindikana kabisa kabisa kabisa. But I think venye ilikuwa ile ya una turn on the gas then unawasha kiberiti, hapo ndio ilikuwa inanishinda because, but nikitoka huko nilikuwa nimeshajua. I used to washa kiberiti first then I turn on my gas, ndo sasa na gas ikitoka sitawaka tu. Naeka tu nawasha tu kadogo, ikiwaka tena naongezea sasa pressure. Nikajua kuwasha gas and I was just very very happy. Sasa tuende kwa electric nini, hii electric kettle ya nini kuwarm maji. Haikuwa electric, ilikuwanga ni heater hii ya kuwarm maji. Alikuwa ameweka switch yake karibu na bathroom. Sasa gas nini shower yake ilikuwanga baridi. Na mimi na maji baridi hatuelewani. Sasa ilikuwa anatuambia tukitaka kuoga tuweke maji kwa bucket then tuweke heater ndio iwarm once. Sasa mimi ni nani? Nikataa hiyo kazi ya alikuwa amedoze, sijui Eva alikuwa ametoka nje, alikuwa sijui kwa balcony nini nini. Sasa by the way sijaiambia hata Eva nini, sijaimwambia hata kitu. Then sasa si sasa maji naona tu ni kama inachemka. Na iko na heater. Hata sijui kuzima stima yenyewe. Jua tu ushamba ni kitu mbaya. Sasa msinicheke, msinijudge because I know even you experience this. Hata kama you never experience something similar like this, you experienced it. Sasa like sasa naona maji inachemka, cousin yangu amelala, Eva ako nje nini nini. Nikasema let me check kama imechemka. Sikia ujinga kama imechemka. We, karibu nikufe. Karibu nishomeke, karibu nipigwe shock. We, sasa mimi sijui nilifanyaje. I just imagine stima na mkono na kwa maji haiko off. We, mi sikuzima nini wala sikuzima stima ama kutoa heater. Mimi ni nani? Nikiingiza mkono lakini nilisikia kama tu damu inasimama. Tuingiza tu mkono kwa hiyo bucket ya maji inachemka hivi, we, na ilikuwa ishachemka. Sikuingiza mkono kabisa, nikatoa kidole nisikie kama iko warm. We, nisikia mvuto wa damu mpaka hapa kwa hivi kwa hivi kwa shoulder. Nikajiuliza, we, huo ndo kifua inakujanga. Lakini nilishangaa, bwana nasikia kitu inanivuta vuta hivi. Hani niliweka hivi kusikia hivi nikatoa mkono hivi. Karibu nikajiuliza, nasikianga stima inapiganga watu shock. This is the way. We, sikuambia mtu. Nilikaa hapo chini, nika meditate. Nikawaza, nikawazua. Nikashangaa, what's up with me? Though ilikuwanga tu ni ushamba, like ushamba lazima itakuhit tu. We, sikuambia hata mtu. Niliulizanga hiyo cousin yangu, imagine ndio sasa nikajifanya hata sijashika. Hii maji iko warm mnaweza oga? Akaniambia eh. Nikamwambia kuja nitolee basi. Ndio ni copy venye amefanya. Nikaona ame switch off na akaitoa. Nikasema thank you. Nimejua sasa. Ado ushamba ni kitu mbaya sana. Like even I just enjoyed kuteremka stairs. Imagine sixth floor. Kuteremka chini for nothing, nothing. Hata unapata auntie yangu amekupea 5 bob ama 10 bob ama mbao hivi. Nataka tu kuexplore Nairobi, kuonja sweets Nairobi venye zinaonja nini, biscuit nini. Nilikuwa na tunashuka stairs out of nothing. Like hiyo tu happiness ya kutembea, ya kwenda chini kupanda. Hey, guys, it was just fun, but sometimes ushamba ilikaribu inimalize bana. Eh, hiyo shock ndio ilinishtua kabisa kabisa. Una vile nilishtuka kama kupigwa shock hizo kuweka maji kwa nini ya heater. Aki wadau, ushamba ni kitu mbaya. Like life in Nairobi for the first time, it is never easy for some of us. Wengine pia huibiwa, kukoniwa, but for me nilikujanga tu na mtu, so sikukoniwa, sikuibiwa ama kupotea manini. But I think for the first time kukaa Nairobi peke yangu ilikuwanga on 20, kukaa peke yangu sasa, peke yangu kabisa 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 2019, ilikuwa 2019. Sasa sikumbuki nilikuwa naenda wapi, but.
But it was just 2019, but I never lost because the person directed me, it was just also my cousin. Aliniambia nikipotea niulize mtu, but mimi ni nani? Mimi niulize mtu kichwa yangu, mimi niulize mtu eti gari za place fulani huchukuliwa wapi? Mimi niulize mtu alinipotea. But I just thank God because mimi sijaibiwa Nairobi, sijai koniwa, sijaipotea, but I'm just grateful because I know some of people potanga, wengine get con, but me, it never happened to me. So guys, wow, that's my first experience in Nairobi. So guys, make sure you watch this video, like and comment, subscribe, and turn on that notification button for more notification on my video. So guys, bye, and let's meet on the next video. Nawapenda sana. Kindly subscribe.